Bwana, tumekutana na jamaa yetu Juma huku kajitulizana mwenyewe maeneo ya mashamba huko huko Msimbazi huko, naona bwana umeamua leo uje ule upepo huko.
Da, ndugu yangu. Namwagilia moyo mwanangu, pepo kwa mbali kwa hivyo niko shamba huko bwana.
I see, vipi kwa nini umekuja kujitenga huko peke yako? Sijazoea kabisa, sijawahi kukukuta hata siku moja maeneo ya mashamba huko.
Da.
Yaani imekuwa tu kama bahati nasikia bwana yule ndugu yenu bwana mnayemrekodigi yupo sehemu fulani, mimi nikasema nije hapa nakuja kushuhudia ndo nakuta.
Da, kwa ndugu yangu mnikuta kuliko shamba na mwagilia pepo kwa mbali. Ila mwanangu kichonikuta, story ndefu sana ndugu yangu ni.
Sasa kimekukuta nini sasa wakati umeshafanikiwa lile jambo lako, lile ambalo mama alikuwa anakupinga pinga, sasa umeshafanikisha. Si umeshauza?
Da, kweli nimeuza ndugu yangu, nimefanikiwa ile jambo.
Mpunga umechukua.
Ndugu yangu mpunga mrefu, mpunga mnono uliniona kweli kwenye bahasha ile.
Na umeshaenda kwa mama Khadija.
Kwa mama Khadija kisa Khadija sasa katokea pwani ndugu yangu.
Yeje pwani wakati vipi sasa hivi sasa pale ndani unakuwa ndo kidume, unajua mwanaume ukishakuwa na hela unaheshimika.
Ndugu yangu, hapo unakavyo unanita sindano kwenye moyo. Ndugu yangu mpaka niko huku niko peke yangu ni. Naongea na nyani huku, naongea na unaona ni ngedere wapo huku, yani kichwa ni makubwa ndugu yangu ni. Ya sasa ngoja tu nikuhadisie ili watu waelewe.
Nini kimetokea bwana Juma?
Ndugu yangu bwana mtangazaji hapa kishinikuta ndugu yangu bwana hawa wanawake. Mke wangu Bi Khadija. Chinifanyia sio kizuri yani. Yani wamenisaliti ule mzigo wa Bi Khadija kaondoka nao. Mama mkwe naye kansaliti mama Khadija naye. Kakimbia na ule mzigo. Ila wanawake bwana hawa sio watu wazuri. Tuishi nao kama mama zetu. Tuwapende, tuwajali, ila tusiwape siri za ndani.
Wanawake sio ndugu zetu vipi wakati mimi nikiangalia pale mama vitu vingi sana alikuwa anakuambia. Mama Nice ni mwanamke lakini kuna vitu vingi hapa amekwambia.
Mama yangu, Mama Juma, Mama Latifa kweli vitu vingi kaniambia. Tena hapo ndio yangu ni mpaka moyo unadunda, namkumbuka mpaka mama yangu ni Mama Juma ni. Mama yangu ananiambia vitu vingi sana ni mpaka namkumbuka ni. Sasa leo imenikuta hivyo ni ila nimedhulumiwa na Khadija, amenikimbia. Sasa hapa namkumbuka mpaka mama yangu.
Amekimbiaje yani kosa lako kubwa ulilofanya nini mpaka akakimbia?
Kuna kosa basi, mimi ule mzigo ndugu yangu nimerudi nao mzigo vizuri, nao kwenye bahasha. Mama mkwe wangu nampenda kama unavyojua ndugu yangu kama Mama Khadija, nikampa pale kanangu kama shilingi 80,000 hivi nikampa. Pale kwa shilingi 80,000 kile Khadija sikaona hivyo bwana. Khadija ni mke wangu, nikambeza nikampa kile kibasha kile. Baada ya kumpa kile Khadija kile kibasha kile, Khadija kibasha kile nipo na mama mkwe pale tio sasa wewe mama mkwe, wewe mama yako mkwe unamweza konyeza unagonganisha na nini mimi sikuelewi kwanza leo bwana mimi wewe mimi sikutaki baki na mama mkwe. Khadija akachukua ile bahasha ile kaondoka na mimi na dela zangu kaondoka na ile bahasha. Ndio kwa mama mkwe si kwamba mimi nitakupeleka disco nitakupeleka bichi na vingine nimekununulia. Mama mkwe sasa sisi kubaki na mwanaume ambaye hana kitu ni mwanaume anabaki na masponji sina nini. Umeacha solemba. Hapo yenyewe na mpango kurudi wapi? Kwa mama Juma, kwa mama yangu ambaye mzazi alionizaa.
Mamako kipenzi.
Mamangu kipenzi nayempenda kwa dhati, Mama Juma jamani, Mama Latifa kama ananisikia kama ananiona, naomba tu anisamee yani.
Unayempenda.
Kweli nimeamini wanawake watu sio watu. Yaani wanawake wote ni nuksi tu. Japo mamangu naye ndo kanizaa, sisemi kama ni nuksi, ndo mamangu mzazi ambaye ndo kanizaa mzaa chema, nampenda kwa dhati.
Unampenda.
Mwana yangu bwana, lakini bwana Khadija na mamake tutendea sio kizuri kile yani. Wewe umeniacha ndugu yangu na tanga tanga, sina pa kulala, hapa nyinyi nina njaa, nipo zangu bichi huku ufukweni huku. Umeona bwana, japo unaona nipo kwenye mashamba huku ya watu huku, nipumzika zangu tu, napata kiju upepo hapo. Hapa nyinyi na njaa kweli, hapa ndugu yangu umekuja tena na kushusha na kufahamu muda ni wewe, unikata kijelo nikanata vimiogo ni ile ndugu yangu yani.
Yaani we uliyeuza nyumba karibu milioni 50 leo unaanza kuomba jela.
Ndugu yangu yani hapa hata shilingi 100 sina mfukoni hapa. Yani kijelo na kiomba ni. Yani nitakushukuru, nitakuthamini yani. Afu wewe bwana sitakusahau yani, ninavyokusamini, ninavyokupenda ndugu yangu yani, wewe mtangazaji yani. Yani
Juma, mimi nakumbuka ulikuwa unaniita mnafiki. Yaani hicho ndio mimi kinachonifurahisha kwamba ulikuwa unaniita, wewe mtangazaji mnafiki sana, sisi tunataka tufanye mambo yetu na tuingilie.
Ni kweli. Binadamu sikombe kukosea. Kwani ndugu yangu ukumbuke mazuri yangu na kupiga simu yangu njoo kwenye interview zangu nini, hata kipindi niko ofisini kule. Naona kwenye interview zangu ni.
Ndio.
Sasa ndugu yangu leo hii mimi nimekwama nimefeli. Kuona ndugu yangu unaungana kina Mama Khadija?
Mimi siungani na kina Mama Khadija, lakini ulisema wale akina Mama Khadija ni watu wema, watu wasiwaingilie mapenzi yako wewe na wao.
Ni kweli. Yaani sometimes mnakani. Sio kama mke wangu Bi Khadija anipendi. Yaani ananipenda. Lakini sasa nawaza ni huyu amerubuniwa au kashikwa masikio na mama yake. Yaani bado sijapata majibu, sijaelewa ni.
Kwani Khadija na mamake wanapatana? Si kama ndio hivyo, kama wamegombanisha wewe, si watakuwa wamegombana?
Wamegombana kitu ndio kwenye hela. Ule mzigo mwingi ndugu yangu yani. Yaani hapo kwa ndugu yangu ule mzigo milioni 50 yani. Yaani mama mkwe wangu kama Khadija yani. Yaani pale nimpa shilingi 80,000 tu ni kama namtunza nini mimi bwana si ndio Juma si ndio kidume na pale aya mama mkwe namba 10,000 vile mama mkwe kweli Juma sasa kajenga heshima ukweni. Kumbe ndugu yangu baada ya kujenga heshima ukweni nimejenga upumbavu ukweni. Umenifukuza.
Sasa wewe sasa hivi si unarudi nyumbani? Sasa hivi sasa urudi tu kwa mama.
Sasa ndugu yangu hapa da. Kwenda kwa mamangu na aibu jamani.
Kwa mama pale siku wenu, kwa baba na mama, kwenye nyumba baba na mama.
Baba siko shamba ndugu yangu leo nilivyokuambiaga.
Kwenye nyumba yenu.
Nyumba gani sana? Nyumba nyingine baba kajenga siko shamba.
Hii ya kwenu kwani kwa wapi?
Ile nishauza chali. Nyumba nyingine ambayo ya mama yuko Kigogo kwa nyumba ya babake ya ulisi ndugu yangu. Ndugu yangu unanichoma nini nawe bwana?
Hili jambo linanishangaza sana. Unaposema mama labda ataondoka kwenye ile nyumba, kweli anaweza kaondoka, anaweza kukubali kuondoka.
Hivyo mpaka nyumba nauza ndugu yangu, wewe ule mzigo upo kwenye bahasha kake, wewe unachukua mzigo milioni 50. Unachukua jeni? Na mimi jamani nichoboge mimi yani ile bahasha tu kumkobezea Khadija.
Kwa nini basi hata usingechota kidogo hela kidogo na uziweke hata nyumbani kwa mama?
Ndugu yangu mapenzi, sijui mapenzi bwana, bwana mapenzi bwana wewe uende.
Ila mlikuwa mnapendana.
Tunapendana naye uende Buza kwa Mpalange wapi zile Buguruni zunguke hapo tokee na hivi naye. Mapenzi ndugu yangu bwana ni. Na sio kama nipende Khadija hapa yani kama ananiona na kama ananisikia. Najua mimi bwana Juma nampenda kwa dhati. Hata kama kumpenda basi nikumbuke hata kidogo jamani kunirusha viela hivyo tule wote.
Unampenda?
Khadija nampenda, si mke wangu bwana, kama simpenda. Nampenda kwa dhati. Na yeye sio anipenda, na yeye ananipenda sana Khadija yani.
Unafikiriaje kwamba mahusiano ya wewe na Khadija kuna mtu kati yenu amerogwa? Kati ya Khadija amerogwa au wewe umerogwa?
Mimi sijarogwa. Khadija hajarogwa na mimi sijarogwa. Ila tu ni mapenzi tu tunapendana tu. Kumpa ile bahasha ile mimi sijarogwa ni. Nampenda kwa dhati ni. Lakini naamini kitu kimoja ni. Hiyo si Khadija pana mama yake na mimi si ndio Juma. Mimi kama Juma nasimama leo hii mimi Mungu atanibariki, mambo yangu yatakaa sawa tu. Mimi ni mtoto kwa mzazi, hata ninyewe kwenye kiganja. Ili ni mzazi wangu mie. Atakifuta, taosha, mambo yatakaa sawa tu. Mimi nitarudi kwa mamangu Juma, ako Malatifa, mtomba msamaha, yatakwisha. Mzazi amkatai mwana, ila mtoto anaweza kamua mzazi kama mamangu aliongea kauli hiyo ni. Ila mimi hilo ni mamangu mzazi tu, ila kichwa nikutapa ni jamani, wanawake au kweni jamani, sio pa kukaa jamani, tuwe makini sana jamani. Mimi jamani Juma, nimekoma.
Kuna wanaume wengi wanaendaga mpaka wanajenga ukweni, unakuta kwao na kusahau. Yaani acha wale ambao wanakuwa wameshajenga kwao kashafanya nini sasa, na anasaidia tu kwamba na ukoo zangu waishi pazuri, achana nao. Kuna wale ambao yeye nyumbani kwake hajafanya chochote ila anajenga ukweni. Unawashaurije?
Huo ni ushamba. Yaani hata uwe na hela kama Bakhresa kama mengi, lakini ukweni jenga, lakini na nyumbani kwako kwa wazee ulipozaliwa jenga, weka heshima.
Sawa, lakini unakuta kuna wengine mpaka anauza nyumba yao, unakuta labda nyumba ya urithi anauza anaenda kuwekeza ukweni.
Huo ndo akili yana ni. Yaani huo ndo akili yana kanipo kwa mimi sina akili. Maki sana nijitoe mimi sina akili. Usicheke ndugu yangu ni. Watu wanaangalia hapa wanatazama niko live, usicheke bwana.
Sawa.
Hapa najitoa sina akili. Bwana mimi Juma, mtu heshima zangu bwana, mtu maarufu ndiko bwana Juma. Bwana usicheke. Yaani wao bwana tutakuwa na akili. Yaani jamani ukweli sio pa kujenga. Kwanza uwanja ule umeukuta ujue uwanja wa nani? Au sio bwana ndugu yangu bwana? Ujui bwana, yaani ukweli usijenge. Yaani kama unaamua kumjengea mke wako au mpenzi wako, tafuta uwanja sehemu huko, kuna Vikindu, kuna Bagamoyo, kuna Kisarawe, kuna Chanika, nunua uwanja, mjengee mke wako, kwa na maisha yako mengine. Lakini ukweli jamani sio pa kujenga. Na wanawake nao ni tusiwape siri zote za ndani. Wanawake jamani tuishi nao kwa akili. Hawa ni wazazi wetu, dada zetu, bibi zetu, mama zetu. Tuwaheshimu na tuwajali wanawake. Lakini sasa leo wanawake hawa ndio wanatutenda sisi.
Unachukuliaje Khadija kile kitendo alichokufanyia wewe? Unakichukuliaje na umejifunza nini kuhusiana na mapenzi na kuhonga mali?
Sometimes nakaa nafikiria bwana, nimejifunza mengi bwana. Kwanza sometimes nakaa anaona sichanganye tu ni. Wanawake watafutwa, watu wazuri wapo. Mimi mwanaume, mimi sio Juma. Maana sio Juma jamaa atasikia sio Juma kani, Juma Chikongwe. Mimi ndo Juma. Au sio bwana? Nitapata mwanamke mzuri, nitaoa, maisha atakuja tu ni. Kama mnifanyia hivyo basi inshallah Mungu atalipa. Lakini mimi bwana, mimi binadamu bwana, ipo siku Mungu atanilipia. Japo nimekosea jamii, nimemkosea mamangu, mimi naomba msamaha.
Kama mambo niliyofanya hayastahili basi watu wanisamehe, lakini Mungu atabariki bwana.
Mazito hayo.
Ni kweli mazito yamenikuta, ila sasa bwana ndio binadamu, utafanyaje sasa bwana?
Utampata tu mwanamke mwingine kwamba Khadija naye kama naenda aende tu.
Kama anaenda aende tu. Kama nimekufa mimi si mzima na miguu na mikono ndugu yangu hapa ni japo niko bichi na kula pepo bahari. Niko bichi na kula pepo bahari. Japo sita shilingi 10 ndugu yangu hiyo kuondoka sasa nigata kijero nile miogo ndugu yangu hapo. Sio hapa niko zangu feli hapa. Wewe leta samaki bwana kwa na miogo mitano. Jamaa atanilipia mwanangu ndugu yangu hapa. Bwana ulikumbuka ndugu yako bwana. Au sio ndugu yangu bwana?
Sawa.
Unikumbuke ila Khadija macha aende.
Mpe na ugali, mpe na ugali, mpe na ugali.
Na ugali na mboga majani na tembeo usisahau. Unasikia ndugu yangu bwana? Sasa bwana mimi bwana Khadija bwana mwacha aende. Ila mimi bwana mimi ndo Juma, mimi nitapambana. Na sasa hivi sasa ndugu yangu sasa nakwambia ni yaani nakomba kwa mamangu msamaha na mamangu na mama nimepata kazi feli huko sasa hivi navua samaki na vuvi. Na upya nitapambana, nitafanikiwa. Nitapata mwanamke mzuri. Sasa huyu Khadija aende, hizo zitaisha. Hizo sasa hizo. Laana zangu mimi na laana za mamangu mzazi mimi Mama Juma. Mimi naamini hicho ni. Ndugu yangu.
Kwa mama Khadija.
Asisha kwa Maria ndugu yangu sasa hivi niko feli. Navua samaki na shombo ya bahari. Sasa bwana Juma nika shombo ya bahari ndugu yangu ni. Maka sasa niko mtu wa pwani, mtu wa bara, kama shoka kama Mzanzibari vile ni. Niko zangu feli ku.
Unaongea kama utani hivi, mtu akiona hivi anaweza kujua hii nyumba labda haijauzwa hivi, labda ni kama story tu kama nini.
Utani ndugu yangu. Yaani hapa hizo kamera zinachukua mpaka chini, unaona penyewe chini nimevandala ndugu yangu. Hapa nimevandala kwanza. Hapa mfukoni labda ngonyesha ndugu yangu sina kitu. Yaani hata mia sina jamani. Labda uone, hata mia sina ndugu yangu. Yaani hapa nipo mimi yani hapa nipo kama nilivyozaliwa ni jamani. Mapenzi ni noma ndugu zanguni. Mapenzi ni noma.
Umejenga ukweni.
Nimejenga ukweni, yani ukweni nimejenga nimekashima ukweni, afu yangu mimi inanishinda hapa nilipo ni. Yangu mimi yani sasa jumba bovu lipo kwangu mimi.
Juma, mimi unanishangaza sana. Unafikiriaje kwamba mama anaweza akakupokea tena uishi kwenye nyumba yake? Kwa sababu kwanza unakumbuka yale maonyo aliyokuwa anakupa mama?
Ile maonyo nakumbuka ndugu yangu, yani ndugu yani mtangazaji, najisikia mpaka aibu yani. Sasa siku mamangu si ndo vipi yani kwa Mama Juma kwa Latifa ni. Yani ndo napenda siku hapa niko kwa mamangu, ndio kutoka wewe ndugu yangu je tumetoka mbali na rafiki yangu wa karibu sana ni. Umeona bwana, tangu tuko Vikindu kule ni. Yani nambako sinayo ni. Yani si ngudi kwa mama ni nikupigie simu nikuvute. Unibembeleze hata tukiwa live ni watu waone kwa sababu mimi namjua Mama Juma. Mama Juma bila live. Msamaha kubaligi. Msamaha kubali ni ila live hivi. Mambo tenda sawa ni ila najisikia vibaya sana nilichotendea ni Mama Khadija na mwenye Khadija.
Unakumbuka maneno gani ya mama ambayo unayakumbuka kabisa kwamba kweli mama ili jambo aliongea lilikuwa sahihi? Neno gani unalokumbuka?
Na nilikumbuka neno moja, jamani Mama Juma, Mama Latifa alipokuwa huko, alipoenda kama ipo kazini, kama yuko wapi anisikia na ananiona. Yaani ananiambia tu mwanangu. Kwanza ni tena singi moja lirefu lile. Mwanangu Juma, kama leo hii umeamua kuwasikiliza hawa vikaragosi, huyu Mama Khadija na Khadija wake, ila kwangu utarudi, mimi ndo mzazi wako, nilikuzaa, nilikulea. Wewe sasa wasikilize wao. Mimi sikujua, mimi si ndo mwamba, mimi si ndo kidume, mimi si ndo Juma. Mamangu jamani, nikamjibu kunya, nikamjibu shiti, nikamjibu shombo. Jamani, haipendezi, yule ni mzazi. Wote jamani, wenye vijana umri kama wangu, wazazi tusijibu shombo. Wale sio umetuzaa na umetulea kwa heshima, tuwajali, kwa sababu akizeeka sisi ndio tuwasaidie. Kwa jamani, wazazi tuheshimu wazazi wetu jamani.
Unayakumbuka mazuri yapi ya Khadija? Sasa hivi sasa naona upo peke yako, ni kama dunia sasa imekutenga.
Da, japo dunia imenitenga, mazuri ya Khadija nakumbuka. Nakumbuka.
Mazuri ya mama mkwe.
Mama mko naye kuchinja ile bata naye yule kama ananisikia huko. Alafu mko bado nimpe shilingi 80,000 yangu ile basi naye ageta shilingi 10,000 anitumia ni. Sasa mimi niko bichi kule na pepo bale lakini na bangu anayo kina ni japo na yani na kiswadu hapa kina nipigie simu mama mkwe ni. Khadija na mangu mengi nakumbuka ya Khadija ni. Nakumbuka mengi sana Khadija kama ni kunipikia, kunifulia, Khadija kuongoza mbeni. Yaani napata tendo la ndoa ni kwa wakati wote ndugu yangu. Yaani unajua ni mambo yetu yani yale. Ni kwa wakati wote ni. Hapo acha umbea naye.
Kwa hiyo
Yaani atakujua ni mengi yani. Sasa mengine ni kwa siri hapa.
mimi nataka nijue mahusiano yako ya wewe na mama yako mkwe. Kulikuwa na mahusiano gani mpaka Khadija anafika anachukia?
Sasa ndio umbea. Mimi na mama wangu wewe. Hivyo unaweza kutembea na mama wako?
Hiyo haiwezekani.
Sasa mimi naweza kutembea na Khadija.
Mlivyokuwa mnafurahi anasema sijui hata havana kichupi cha pia.
Kitu pembeni kipensi kifupi ambacho nitamnunulia na nishamnunulia tayari. Tunacho bichi. Baada ya Khadija kutoka na ile bahasha, Ndio mambo yakavurugika, lakini mama mkwe wangu Mama Khadija hana shida. Kipesi nimemnunulia ni. Mimi kumbe anachekana vizuri tu ni. Ule wivu wake tu Khadija ni. Mimi sio bwana mama mkwe ni. Hapa mama mkwe ananisikia mimi kama mama mkwe wangu mimi jamani, mama mkwe wangu mimi kama nishaye kumtongoza hata siku moja aseme jamani, aseme live. Au kama nishaye kumshika mama mkwe wangu mimi aseme live jamani. Mama mkwe wangu nampenda kwa Mama Khadija, nampenda na namheshimu na namjali, nampenda kwa dhati mama mkwe wangu mimi. Hana shida ndugu yangu ni. Acha umbea. Wewe umeona wewe. Ongea vitu vya maana, ongea vitu vya msingi bwana.
Unazungumziaje ujanja waliokufanyia mpaka wakaichukua ile nyumba? Ni kama nyumba ameshachukua, walikuwa na mpango mamako arudi kijijini, lakini mamako kumbe na babake hapa. Wewe sasa unazungumziaje ule ujanja waliokufanyia?
Da, ule ujanja watumia ni mzuri, sishangai. Hata mimi huku niko feli. Mbona kibao ujanja wanazumia samaki? Kwa mimi sishangai yani. Ujanja tumia ni mzuri tu yani. Ila mambo tu vidogo tu mimi wanisumbui. Mimi wanisumbui.
Okay.
Wao sio wanafanikiwa, lakini mimi nitakaa sawa tu yani.
Wajanja wao.
Wajanja wao, mimi nitapata chombo kikali bwana, mimi sio mshamba wanawake bwana. Huyu Khadija nyenye naye vigunye vifupi kama nyundo vile. Ah, mshamba tu. Kama anasikia nisikie tu. Ni mama yake mwenyewe ni mfupi naye, wote wafupi. Kwanza nipenda na mimi mfupi, sasa ndio mtoto pili sio kimbilikimo. Ah, chana naye washamba tu ndugu yangu ni. Kwa washamba.
Lakini hapo ulipo manake huna pa kulala.
Sasa hiyo siri ya kambi ndugu yangu sana. Ah, kwa leo sina la bichi ndugu yangu bwana, sijui sio balia. Leo na bichi sababu leo sisi kwenda kwa Mama Juma.
Na nyumba ulikuwa nayo.
Eh, nilikuwa na nyumba ndio kweli. Nyumba yangu mwenyewe ni nyumba ile ni ya ulisi ya baba yangu mzazi na ya mama yangu. Ile nyumba yangu mimi ya ulisi nimeuza. Shangai leo sitakombea, nimeuza ndio kweli. Na ile imezulumiwa na wanawake ambaye ni mke wangu Khadija na mama yake na mama yake ambaye ni mimi mke wangu Mama Khadija ambaye niko namsifia ni kwa Mama Khadija wamezulumu. Kwa unataka nini kwani?
Mimi nataka turudi kwa Mama Khadija tukawaombe msamaha, tuseme wakupe hela kidogo.
Mimi ndio kwa Khadija.
Eh.
Yaani wewe ngona wa maana ungenishauri mimi nirudi kwa mama yangu, kwa Mama Juma, kwa Latifa nikombe msamaha kwa mzazi wangu. Sasa mimi mzazi wangu Khadija yule.
Sasa si ndo aliyechukua wenye hela ndo wao.
Babu, ile zinatafuta ndugu yangu bwana, mbona hivyo wewe? Mimi nitafanya kazi na miguu na mikono, nitapata hela nyingi tu ni.
Kama tumeacha yetu kwa mara kwanza tafadhali. Wewe wa ugali wewe mpe basi huyu jamaa bwana, tumlipie hapa.
Waletea ugali na samaki bwana, naenda kidogo sawa bwana ndugu yangu bwana.
Eh, ndio nalipa mimi nalipa.
Bwana.